Mwana wako uzima madede Arite malole zungulu za juu.
Hey. Wazi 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 wazi. DJE Embe Dodo kweli wewe bana. Mwangalie jirani yako mwambie kwa raha zetu tuko Churchill leo. Leo mimi ndo nimeamini kweli Mombasa sisi hatupendi mambo ya haraka. Ni taratibu na unataka kuharakishwa. Kuna kina mama sasa ukiambiwa tutaki kuharakishwa, utapata mama yuko barabarani ameomba, yani tafadhali gari za pita, yuambia tafadhali tafadhali dereva ngoja mvuke barabara, ngoja mvuke barabara. Dereva atasimama vizuri humble, avuka mama. Ndio atachukua time yake. Yuaenda akijiangalia. Yuaenda dereva akifanya makosa tu ahut. Pip pip, mama pita haraka. Ndio atarudi nyuma mpaka katikati ya barabara sasa. Una haraka sana sio? Ah, ruka na juu kama una haraka. Mwangalie vile ataka kupandisha pressure na ulcers tu hapo. Sitawaficha leo, mimi wajua sikusoma academy na high school, nimesoma primary na secondary. Alafu huyu jamaa hapa mazame amefanya ile group yetu walikuwa wakifeli. Sisi ilikuwa yani hiyo group yetu ukipata high marks ni 32%. Alafu siku hiyo mwalimu wa physics kwanza ndo alikuwa mbaya kweli. Akiingia kwa class hivi, yani mpaka ataanze tena from zero to highest scorer. Sasa siku hiyo alikuja vizuri, akaja vizuri. Haya. Mitihani yenu hii. Akaanza jamaa wangu kama yule Hussein Ali 32%. Akachukua karatasi, akaja mwingine atupishani mbali, akaja mwingine akaja 38, akaja 40, akasonga akafika 50%. Ile group yangu wakageuka akaniangalia. Kwani leo umepata ngapi wewe? Wakanyamaza. Mwalimu akasonga tuendelea tu. Pascali na ule 72%. Akasonga akasonga mpaka akabakisha karatasi mbili. Sasa mpaka wale clever pia wananiangalia nyuma. Huyu leo ni vipi huyu? Wakajua ya second last ndo yangu. Second last si yangu ikatajwa tena. Ramadhani 92%. Watu makofi mpaka Ramadhani amechukua karatasi yake, lakini yuenda akiniangalia ni Lucky Balaa leo amenishinda. Hapo basi nacheka kweli kweli. Mwalimu bwana akasema hii ya mwisho, huyu ng'ombe ambaye hata jina kuandika mpata 0%. Ikabidi bwana niende nichukue karatasi yangu bwana. Alafu naona watu wamekaa kikapol couple. Wacha niwape siri wanaume leo. Ukitaka kutongoza nenda kanisani. Kanisani mimi juzi nilikuwa wapi? Kanisani nimekaa, jamaa yangu ankuja amekaa nyuma, akaona msichana mrembo, mrembo kama mswahili wetu mashallah. Akamwanzia, vipi dada? Do, yani do umeumbika kweli yani. Msichana akamwangalia akujibu. Wewe tafadhali, yani nitaka uwe mmiliki wa roho yangu yani, uwe wangu tu yani. Msichana akamwangalia, kuachana na mimi sitaki. Jamaa kugivo basi tafadhali hata hiyo namba angaa kidogo na nini. Msichana akakasirika sasa vile yomsumbua hata sikizi ibada. Msichana akasema kwa nguvu, nimesema achana na mimi sitaki. Mpaka congregation yote church wakageuka kuangalia nyuma. Jamaa aliposhtuka naye, na mimi sikuachi mpaka umkubali Yesu awe mwokozi wa maisha yako. Watu wa amen.